Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, na ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu nimetoka studio kidogo, lakini sasa tukipata breaking news inamaanisha lazima tuwafahamishe. Sasa Raila ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM ameamua tena kungurumia serikali ya Kenya Kwanza. Ni kipi hiki ambacho Raila Odinga amekasirishwa nacho na kulazimika kunguruma kwa serikali ya Kenya Kwanza? Kabla nikueleze kwa undani, naomba kushukuru wale ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza. Kando yake kuna kengele, bonyeza ili kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Raila Odinga siku ya leo ilikuwa siku ya Jumamosi, aliweza kuhudhuria sherehe ya mazishi katika eneo lile la Nyanza. Aliposimama kuhutubia waombolezaji, Raila Odinga alionekana kukemea serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na mambo ya utekaji nyara. Ingawa alizungumza kwa lugha ya Kijaluo, nitakuwa na tafsiri tu kile ambacho alikuwa anakisema. Alisema ya kwamba nitaweka hiyo sauti, lakini nataka kusema kile ambacho alisema kisha baadaye niweke hiyo sauti ya Raila Odinga. Alisema ya kwamba nilizungumzia mambo ya utekaji nyara kwamba lazima yafike mwisho katika taifa letu la Kenya, na yanukuu yale ambayo aliweza kuyanena. Raila Odinga alisema ya kwamba nilisema utekaji nyara ufike mwisho katika taifa letu la Kenya. Serikali sasa inasema ya kwamba haijui mambo ya utekaji nyara. Inspector Generali wa polisi naye anasema ya kwamba hajui mambo ya utekaji nyara, basi yeye ni mtu wa aina gani? Sikiza vile amesema Inspector Generali, sasa yeye ni mtu wa aina gani? Akaendelea kusema ya kwamba hakuna duka linauza pingu zile ambazo sasa zinatumika kuwafunga wanao makosa. Hakuna duka, hayo ni matamshi ya Raila. Hakuna duka ambalo linauza mbingu. Mbingu ni kifaa cha usalama na serikali ndio ina uwezo wa kununua na ni polisi pekee wako nayo. Tusikize Raila Odinga alizungumza kwa lugha ya Kijaluo, lakini nimetafsiri.
Tidhi tero kamoro tidhi keto mikia ni kure ka mondo orum. Nikech sirikal wacho ni be gikia. Inspector General mar police kono okia. Kokia to koro en ng'ama nade? Onge duka mauso opingo. Opingo gin gima security item ma sirikal ema nyiewo. Tioro negi mana police timiyo gi polisi man kodgi.
Umesikiza vile Raila amesema. I want now to put this into perspective. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Point number 1. Licha ya kuwa na ushirikiano mwema na Rais William Ruto, hafurahishwi na vile serikali inaendesha shughuli ya kupambana na utekaji nyara humu nchini. Kile ambacho Raila Odinga anataka ni kukomeshwa na kufikishwa mwisho swala nzima la utekaji nyara, na afurahii vile serikali inaendelea kujibu kuhusiana na mambo ya utekaji nyara humu nchini. Na viongozi wengi waliokuwa katika mazishi yale waliweza kuapa kwamba hakuna vile Watakuwa praise and worship choir kwa serikali ya Rais William Ruto. Tumsikize James Orengo ambaye ni gavana katika kaunti ile ya Siaya, vile alisema haiwezekani vile kuwa kwaya ya ku praise and worship kwa Rais William Ruto. Tumsikize.
Is that the party called ODM, you can stand any storm. And even if you make compromises, you must make compromises on matters of principle, not be part of praise and worship. We must stand firm. We must stand firm.
Namba 2 inamaanisha kwamba Raila Odinga sio kufa na kupona eti kwamba lazima apate kiti cha AU mambo yakiharibika humu nchini. Ataendelea kuzungumza liwe liwalo. Hawezi kujitenga kutoka siasa. Hawezi kujitenga kutoka mambo ya kupigania Wakenya, kwa sababu yale ambayo anaendelea kuyafanya ni kutetea Wakenya, na anajulikana kwamba ni mtetezi wa Wakenya haswa wakati mambo hayaendi vizuri. Na vile kunaonekana Raila Odinga is psychologically prepared. Akilose AU ataendelea kupigania Wakenya. Akishinda AU ataendelea kupigania Wakenya. Hayo ndiyo yale ambayo yanaendelea kuzungumziwa katika taifa letu la Kenya, haswa mambo ya utekaji nyara ambayo yanaonekana kuchukua mkondo mwingine. Na ikiwa mtu amekosea, anastahili nayo kutiwa mbaroni, afikishwe mahakamani na kushtakiwa, wala sio kutekwa nyara, kwa sababu familia nyingi zina machungu kujiuliza maswali ambayo hayana majibu. Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, naye aliweza kuapa na kusema ya kwamba yeye kama mwana ODM hakuna vile ataingia katika serikali, ataendelea kusimama kidete kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapiganiwa. Kwa sababu wengi walikuwa wanasema ya kwamba baada ya baadhi ya wanachama wa ODM kuingia katika serikali ya William Ruto ya rais, ni njia moja ya kunyamazisha wana ODM, ni kama ndoto ya mchana, wataendelea kuongea liwalo na liwe, liwalo liwe na liwalo. Tumsikize Edwin Sifuna vile aliweza kusema kuhusiana na mambo ya kupigania Wakenya.
I don't know if ODM has more than one secretary general. I am the only one. You told me that we must retain the identity of the political party called ODM as a beacon of hope for Kenyans, chama ambacho kitasimama na haki kila siku, mvua ije ama jua ije. Hiyo ndio instructions uliniwachia. Baba, nataka niseme kama katibu wako, ukienda AU upate ukose, mimi nitakurudishia chama chako jinsi ambavyo uliniwachia.
Sina lingine. What do you think, ladies and gentlemen? Je, unaunga mkono matamshi ya Raila Odinga kukemea serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na mambo ya utekaji nyara, ama ni kuonekana kuipinga serikali lakini haimaanishi kwa roho? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na ili tukaweze kujulisha wingi zaidi. Please usisahau kutupia a like, ukipenda a thumbs up. Barikiwa, tukutane in the next video. Bye bye for now. The next video. Bye bye for now.